There is no way nilikuwa na simu ya touch tena inageuka inakuwa katululu. Hapa itabidi nimekuja na idea. Baas, niko na idea. Wacha kwanza nirudishe mahali niliitoa for 5 minutes nione ama inaweza rudi venye ilikuwa. Baas, kwanza wacha shosha niende. Baas, sasa nimefika mahali nilikuwa nimeweka. Wacha sasa nieke hapa, acha sasa nieke hapo hivo. Mwenye atapita hapo hivo, aki Mungu saidia mtu apite hapo hivo aibe. Hii simu imenisumbua sana. Yaani naiba simu ikiwa touch inageuka katululu. Na niliona vizuri ikiwa touch. Nikisema tu nimeangukia kumbe ilikuwa katululu. Mungu tu saidia mtu apite hapo aibe tu.
5 minutes later.
Ai, na si simu nilikuwa nimeacha hapa hivyo iibiwe. Ai, na kwani wezi waliisha Nairobi na venye wanakuanga wengi? Bas, niko na idea. Na niko sure hii idea itawaka. Wacha sasa niende mahali kunakuanga na ile mbogi kali, hapo wataniibia. Juu wanapendanga sana kuibia watu masimu, manini. Hapo wataniibia walai. Wacha sasa niende huko. Na niko sure hii idea itawaka. Mimi nataka tu iwork. Juu hii simu imenisumbua sana juu. Naibaje simu ikiwa touch inakuwa katululu? Wacha sasa niende hapo sasa. Leo hawa wezi watakipata leo. Leo kitawaramba. Leo nao kitawa. Ai, na kwani hii place haina watu? Kwani hii place haina wezi wenye wanaweza niibia hii simu walai? Ah, kiaje bana. Ah, kwanza wacha niende hivyo, nione ama naweza pata kimwizi kiniibie kwanza. Ai, na si mtu aniibie tu hii simu mi niende. Mi sitaki kushinda hapa. Ah, mtu aniibie simu tu mi nijitoe. Ah, na si ndo basement ya wezi? Ah, kiaje hadi nikichungulia sioni mtu. Ai, bas, nimeona kamoja. Wacha sasa kajilete shasha. Bas, Mungu sasa asanti sasa. Huyo kijana nadhani akiniibia ameangukia. Wacha aende akateseke na huko.